Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni sehemu inaitwa Dibe, ni sehemu inaitwa Dibe, yani hakuna majumba hivi, tuko kwenye boma la watu. Tuko kwenye boma la watu hapa, tukaa twangojea, tumepata mitihani ya Mwenyezi Mungu, tumepata panchar kama masaa mawili yanaenda hivi sasa hivi. Maana hiyo panchar yenyewe ni mpaka utoke barabarani, na barabarani ni 1 hour, mpaka urudi tena ni 2 hours. Kwa hivyo sisi tuwe na subra, inshallah panapokuwa tayari Mwenyezi Mungu akitujalia safari yetu ya kurudi, basi tutarudi salama kwa uwezo wake inshallah.
Hizo ni baadhi ya changamoto tunazozipata wakati tunapokuwa katika safari zetu za kuja huku. Ni kama nilivyotangulia kusema katika video zilizotangulia, safari ya leo nimefuatana na ya kuja huku Tana River, nimefuatana na ndugu yangu Sheikh Lutfi pamoja na Omi the Kids na mwanafunzi wetu ule pale mwadhini wetu wa Mandri.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha ahabba Allahu qaumun ibtalahu, Allah anapompenda mja wake basi humpa mitihani. Na safari ndefu sana hii haikosi mitihani, mitihani ya kusimamishwa na mapolisi njiani, mitihani ya pancha. Haya tulionayo, tumepata pancha kwa almost site kwa 2 hours tunasubiri tairi iletwe kutoka kwa fundi huku izibwe ndio tuondoke hapa. Mitihani ya jua, jua linawaka kiama hapa. Allah atufanyie wepesi kwa siku ya kiyama, nasi tupate hicho kivuli chake, manake jua la huku si la kawaida, miti imekauka, hamna maji. Basi alhamdulillah, kama tunavyosema tena, Allah anapompenda mja wake humpa mtihani, na sisi Allah tujalie subra katika kupokea mitihani yake. Ndio kimaisha, na mitihani umeumbiwa binadamu. Mitihani umeumbiwa binadamu na subra ndio muhimu. Basi Allah tusubirishe tufike nyumbani mapema. Hapa hamna kurudi nyumbani, labda ni saa 5 saa 6 hapa nadhani. Manake naona masaa yanakwenda, na tusubiri tairi ije mpaka sasa tuambia ni haha ni haha, lakini halifiki. Kwa hivyo
Zote za kukaa tuzimalize.
Sheikh Lutfi amemaliza mikao yote, mikao ya kula, ya kulala.
Sana nane sasa. Ongeza na nane sasa.
Naam, watazamaji wapendwa, mimi nitafurahi sana ikiwa nitakuwa nikiungana na mandugu zangu kwa minajili ya kuja kuwatembelea mandugu zetu katika maeneo kama haya, kwa sababu watapata kuziona zile changamoto tunazozipata katika maeneo kama haya. Ni maeneo ambayo hakuna umeme, ni maeneo ambayo hata usafiri inakuwa ni vigumu sana. Ni kama mlivyowasikia mandugu zangu hawa wakisema ya kwamba ni pancha hiyo tumeipata hapa, lakini hakuna njia ya kuweza kupata chombo kingine ama usafiri mwingine wa kuweza kutusaidia. Ni bahati nzuri tu tumepata bodaboda wakaweza kutubebea hiyo tairi na kwenda kuitengeneza, lakini mpaka sasa hatujui kama hiyo tairi itafika saa ngapi hapa. Mawasiliano pia shida. Ala kuli hali ni ndio hali hii ya maeneo kama haya, lakini
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.